Katika siku ambazo ni za msingi sana tena za muhimu ambazo ningependa kweli unisikilize, tena nasema unisikilize, ni leo. Red Pro Media tunaanzisha mjadala. Huu mjadala utakuwa mjadala mpana sana. Naposema mjadala mpana ni kwamba tuna maswali mengi ambayo yanawahusu Wakristo, na ili kupata majibu tutakuwa tunawakaribisha viongozi mbalimbali wa dini, mapasta au yeyote yule ambaye anauelewa na Biblia. Tutaanza kwanza kwa upande wa Wakristo, tumalize maswali yetu tulionayo, halafu ndo tutaenda kwenye madini pia ambayo sio ya Kikristo, ili tupate kuelewa vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea katika ulimwengu na vinatuvuruga. Na haya maswali nitapenda niyawasilishe leo hivi kwamba wale ambao tutapata nafasi ya kwamba tuwaalike kwenye kipindi wawe na ideas, kwa sababu tunaipatia ni wiki mbili. Baada ya hichi kipindi tutaanza kurusha hivi vipindi baada ya wiki mbili kutoka saizi ambavyo tunavyoongea. Kama ikiwezekana, kwa wale ambao watajitokeza mapema itakuwa jambo zuri, lakini sisi tumewapatia muda wa wiki mbili hivi kwamba viongozi wa makanisa mbalimbali mje mjitokeze kwa ajili ya kutaka nini? Kutupatia majibu. Mimi naitwa Boss Elvis, Mrega wa asili. Ngoja kidogo niachane na majina mengine kwa sababu mapasta wakija kusema kwamba wewe jamaa wewe, unajiita majina wewe afu ndio nije kwenye kipindi chako. Basi naachana na majina mengine, lakini mimi na majina mengi. Nina majina mengi na mkiniruhusu nitashukuru. Baadhi ya maswali ambayo tunayo ni kwamba je, Abraham kwa nini aliua? Huyu ambaye alikuwa anatembea na Mungu aliua. Why? Aliuaje? Kuna kipindi Loti, I'm sorry. Loti, yes, alipotekwa jamaa alichukua wanaume zake pale akawa ameenda kwa ajili ya kupigana na wale wanaume, na kuna mauaji yalitokea huko. Lakini achilia mbali basi Abraham kwenye swala la mauaji. Viongozi wengi sana ambao tumewasoma katika Biblia ambao walikuwa na dili, alikuwa anamtumikia Mungu, walifanya mauaji mengi sana ya kuua. Na tunaposoma katika Biblia tunaona mauaji, lakini hatuoni kama walikuwa wanafanya dhambi. Na wakati walikuwa wanaua, wakina Daudi, wakina Sulemani, wakina nani na nani na nani waliua vitani. Na mpaka tunapomuona kwamba bana wake ameenda kupiga Goliati, aliua. Okay? Sawa. Katika uelewa hatuoni dhambi pale kwa sababu alikuwa upande wa Mungu. Hili ndio linaleta sasa maswali mawili katika hili swala. Kwa nini wanapokuwa upande wa Mungu, huku wakiwa upande wa Mungu, maadui zao wanapoenda kuwashughulikia wataua? Kwa nini wataua? Lakini B yake ambayo ndio ingetakiwa kuwa A. Kwa nini Mungu alipokuwa na dili na wanadamu, alipokuwa anakuwa upande wao, alikuwa anawaruhusu waue, na ikiwezekana kuna muda pia anawasaidia msaada? Kwa nini? Maanake katika Biblia tunasoma kwamba kuna muda pia akasimamisha jua hivi kwamba ule mjinga aendelee kupiga wenzake pale. Piga piga. Oh, ni giza ndio tatizo. Haya, nawapatini jua, jua. Tia! Angalia nguvu ya jua. Alafu kama binadamu kanasimamishiwa jua kwa sababu tukawapiga binadamu wenzake. Ah! Mbona unasema vie God? Sawa. How will happen? Lakini ndio hivyo, mje mtupatie majibu. Ila pia huku tukiwa tunaona kwamba basi hao walikuwa upande wa Mungu katika ulimwengu wa sasa hivi, why Hakuna sheria yoyote ile ambayo inaturuhusu sisi kuua. Hata serikali wanapofanya hivyo tunaona kwamba wanatenda madhambi nini nini nini, lakini akina Daudi ilikuwa ni serikali ile. Okay, kwa sasa hivi Israeli, ile ile Israeli taifa la kina Daudi wale wale, sasa hizi wanapigana na Gaza. Mauaji mengi sana yanafanyika pale. Wanaua mpaka na watoto na wanawake, wanaua. Lakini tunawashotea vidole sana na kuwalaumu kabisa kwamba no, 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 hamtaki kuua Palestine vile, hamtaki kufanya vile, ninyi kweli ndio ni shetani kweli ninyi. Lakini katika Biblia tunasoma tena kwamba bana kuna watu ambao walienda kupiga taifa, wakaambiwa waue kila kitu, waangamize kila kitu, na wanyama na wanyama. Maana yake katika kuangamiza pale na wanyama na wanyama ni kwamba na wanawake na watoto na wababa na wazee na wagonjwa wasiojiweza nini, wote walikata kichwa, walikatwa kichwa. Na wale ambao walisita kufanya vile walipewa tena adhabu, kwa sababu kuna mmoja ambaye alienda akaiba na kuiba vitu, ameambiwa bana angamiza vyote, lakini akaiba. Akarudia, akarudia. Aliporudia na vile vitu, vie gari tena akakasirika. Akasema wewe ngoja niwaoneshe. Akaanza kuwapitishia kipigo katika taifa la Israeli. Tunakuja kuyasoma haya yote. Why? Lakini ndio kubwa zaidi ni kwamba why Mungu alipokuwa anashughulika na sisi wanadamu pia alikuwa anatumia njia ya kuua. Mungu hana makosa, hatendi dhambi. Lakini what if ninaposoma baadhi ya vitu naona kwamba bana, okay, hivi vitu ambavyo alikuwa anadili navyo kipindi kile na wanadamu katika ulimwengu wa saizi, nikitaka kusema eti nivifanye, automatically nitakuwa sio tu kwamba nimefanya dhambi, nimefanya dhambi, nimefanya makosa, nimefanya kufuru. Why? Na kama haitoshi, kama sina uwezo wa kuelewa, kwa nini alikuwa anafanya vitu ambavyo sina uwezo wa kuvielewa? Sasa ingetakiwa kunipatia majibu na uwezo wa kuelewa. Basi karibuni viongozi, mje mtupatie majibu katika ya mambo. Nafikiri mpaka hapo mnanielewa ninachokuwa nazungumzia, right? Tunaenda pia tunarudi bado tena kwa Ibrahimu, tunarudi huko zamani. Vitendo vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika kipindi cha zamani kwa sasa hivi ni dhambi, ni makosa. Ibrahimu, Abrahamu, Ibrahim kama vile jinsi wengine wanavyomtaja. Alizaa sio tu na mke wake au mke wa pili labda. Alizaa mpaka na mwalikazi na walikazi, na sio yeye tu, wakina Isaka, Yakobo na kadhalika. Yule Yakobo mjinga pia akatembea na wadada wawili kabisa, Raheli pamoja na nani? Raheli pamoja na Lea, akatembea nao wote. Mjinga yule, mjinga ametembea nao wote wale. Why alitembea nao wote? Lakini why right now inaonekana ni dhambi kwa mtumishi wa Mungu kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, kuwa na mke zaidi ya mmoja? Why inaonekana ni dhambi? Kuna kipi ambacho kinajificha nyuma pazia? Sawa, Paulo amekuja kusema, lakini hakukuwa anasoma kwamba bana baba yake babu yake Ibrahimu alikuwa na wanawake mpaka na walikazi. Je, swala la wanawake, swala la ya mtu kuoa kutokuoa wanawake zaidi ya wawili, je, ilikuwa ni andiko ambayo ilikuwa inamhusu kila mtu au ilikuwa inawahusu baadhi ya watu? Je, kila kitu ambacho alikizungumza katika Biblia kilikuwa kinamhusu kila mtu au kilikuwa kinawahusu baadhi ya watu? Kwa sababu katika ile Biblia ile ile, katika baadhi ya madini, chukulia mfano Mashahidi wa Yehova, kuna maandiko ambao wanaamini kwamba haya maandiko yanawalenga hawa na kuna maandiko ambao yanawalenga wale. Kama vile katika mfano tu, wanaamini kwamba kuna idadi ndogo ambao ni 144,000 watakaoenda mbinguni, na kuna Zaidi ya pale wengine wataishi hapa duniani. Kwa hiyo kuna andiko ambao unaweza kukusomee kwamba bana, hii andiko inazungumzia kuhusiana na hawa watu wa namna hii, na hii andiko inazungumzia kuhusiana na wale wa namna ile. Okay? Haya. Je, swala lile kama ndio Paulo alipokuwa analizungumzia lile swala la wanawake, alikuwa anazungumzia kwa wote au kwa baadhi ya watu? Haya. Swala lingine, huyu Abraham ndo baba wa taifa. Baba wa taifa. Ubaba wake wa taifa upo mpaka leo au kuna muda kweli ulikatika? Agano ambalo liliweka na Mungu tunalisema lilikuwa ni agano la milele. Lakini kuna muda tena tukaja kusikia kwamba mtoto wake Yesu alipokuja hapa akavunja hilo agano. Je, tuamini kwamba bana kweli mtoto wake alikuwa na uwezo wa kuvunja hizi agano ambazo baba yake alikuwa ameshaziweka za umilele na milele? Na kama zilivunjika, je, mpaka leo Abrahamu ni baba wa taifa ama hapana? Lakini hapa tunazungumzia swala la wanawake na swala la mauaji, ambapo katika taifa, katika saizi tunazungumzia Swahili kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuua na asionekane kwamba sio mtenda dhambi au sio amefanya kosa. Na hata waumini wa Kristo wanapoona serikali inafanya mauaji wanajua kwamba wanawake hawa watu wataenda motoni au wataenda kuzimu. Hakuna saizi, ni wachache sana viongozi wa dini wanaoamini kwamba wanawake hawa viongozi wa serikali hawa ni watu ambao wapo upande wa Mungu. Then why? Okay? Yale ni maswali ambayo tunapenda kweli tupewe majibu. Aya, tukitoka pale tunataka sasa tuje tulizungumzie pia hili swala la madini mengi, hasa madini ya Kikristo, madini kuwa wengi. Kwa nini madini ni nyingi mno? Na kwa nini madini yote mnakuwa mnaamini au kuaminisha waumini wenu kwamba ninyi ndio dini ya kweli? Kuna watu ambao wanaifanya vile moja kwa moja au kuna wengine wanapita pembeni kidogo. Okay? Lakini pia wataonesha mabaya ya madini mengine. Watasema in general madini mengine. Ila mwisho siku wao watakapokuja kuzungumzia wao, aidha watasema moja kwa moja au watasema katika njia ya kupiga kona hivi kwamba sasa wewe utumie akili yako kujua kwamba wanawake hapa maana yake kwamba wanamaanisha kwamba wao ndio dini ya kweli, au kwenye hii dini ambayo nimo ndio dini ya kweli. Kwa sababu hakuna dini ambayo kwanza inataka wewe muumini uamini kwamba bana ni dini ya uongo. Haipo hiyo dini. Kwa sababu kama ni dini ya uongo tena kwa nini nipo hapa? Sinapoteza muda wangu mimi mjinga pumbavu kweli mimi. Why nipo hapa kwenye dini ya uongo? Kwa kila dini inafanya jitihada ya kuhakikisha kwamba wanawake uamini kwamba hii ndio dini ya kweli. Lakini katika kuamini dini ya kweli inabidi iponde dini nyingine kwamba bana sio dini ya kweli katika namna moja au nyingine. Na wanawahimiza waumini wao wasishirikiane nao, badala yake pia wajitahidi iwezekanavyo kuwavuta wale watu waje kwenye dini yao, kwa maana hiyo ndio dini ya kweli, kama vile jinsi mashahidi wa Yehova wanavyofanya. Mimi nitakuwa kidogo nagusagusa kwenye mashahidi wa Yehova kwa sababu kidogo nimekomalia kumalia kule. Kwa hiyo kuna vitu kidogo ambavyo nimekuja kuvileta challenge. Na hapa kweli tunawahitaji wote waje kujibu. Wewe ni Adventiste, wewe ni Mtemwe, wewe ni Shahidi wa Yehova, au wewe sijui ni Anglikana, wewe ni Mroma, wewe sijui ni Mkatolika nini, wote tunawahitaji mje mujibu hili swala la dini ya kweli. Kwa nini mmekuwa na hiyo staili ya kufundisha kwa waumini wengine kwamba wanawake wao, yani kwenye madini mengine kwamba wao sio wa dini ya kweli, badala yake ninyi ndio dini ya kweli? Lakini mshangao mkubwa ni kwamba wewe utakuwa na uwezo wa kufundisha vile, ila story yako ni kwamba ulitoka kwenye dini nyingine, kwenye ile ile dini ambayo inawezekana unaifundisha kwa wanawake, unawaambia waumini kwa wanawake haya madini mengine yote Sio madini ya kweli ukiunganisha pia hata na ile dini ambayo kwenye ulitokea. Nielewe mfano wangu hapa. Mimi nikiwa baba wa familia, nina watoto wangu. Okay? Inawezekana katika familia yangu kuna baadhi ya vitu ambavyo watoto wangu hawatakuwa wanapenda, lakini bado wataendelea kuikaa pale kwa sababu ni watoto wangu. Na itakapofika muda wa kujianzishia maisha yao, wanachukua vitu ambavyo vinatoka ndani ya nyumba yangu ndio vinaenda kuanzishia maisha kule. Ikiwezekana wanachukua kabisa yale vitu vya msingi ndio vinaenda kuwasaidia kwa ajili ya kuanzisha maisha kule. Je, watatakiwa kuwa wanawafundisha watoto wao ambao kwangu mimi ni wajukuu, kwa wanauke ule babu yenu ule ni baba mbaya sana, ni babu mbaya sana? Au watakuwa wanatakiwa kuwafundisha watoto wao kwamba bwana wampende babu yao, yule babu yao, bila mimi, bila yule babu yule mimi nisingepatikana, kwa sababu malezi ambayo mpaka mnaniona mimi ni baba hapa nimeyatoa kwa yule mzee. Licha kwa katika namna moja nyingine kuna kidogo tulikuwa tunazingwana zingwana, lakini nimeyatoa kwa huyo mzee. So maswali ya msingi ni kwamba madini mengi ya Kikristo wote bado wanatumia Biblia na wote bado wanajiita Wakristo. Na ukiangalia mafundisho yao 95% bado utajikuta ni yale yale. Kwa huyu ambaye ametoka kwenye hii dini akishuka hapa bado ataendelea kukua na 95%. 5% pekee, 5% pekee ndio atakuja kutofautiana. Lakini bado kutokana na hivyo unajiuliza, okay, ili kucomment kwenye yale madini ya wale wengine inabidi uanze kuongea matendo machafu ya viongozi au waumini wanayoyafanya, ndio uone, ndio ili upate ile dini ya uongo. Ona viongozi wanafanya hivi, wanafanya hivi. Lakini katika ile dini yako bado kuna wale ambao ni waumini wako au viongozi wako ambao nao pia wanafanya matendo mabaya, wapo mule. Na inawezekana kupitia wale ambao wanafanya matendo mabaya, wale wengine wale ambao wewe unataka kidogo uambie wenzako kwamba wale ndio dini ya uongo, nao pia inawezekana wanachukua mifano hiyo kupitia wale ambao ndio hivyo viongozi wanafanya vitu vibaya kwa ajili ya kuwaonesha watu kwa unaona wale sio watu wazuri wale, waona viongozi wao wanafanya hivi, wanafanya vile. Okay? Kosa ukiangalia unajikuta kwamba huku pia kuna vilivyooza na kule kuna vilivyooza. Lakini ukiangalia sasa kwamba okay, vitu sasa vya msingi bado nyote mnavifanya yale yale ya msingi. Mnatofautiana aidha njia, Kama vile unavyosikia tout chemin mène à Rome kwa Faransa kwamba njia zote zinakupeleka Uromani, Roma. Kwa hiyo mnapita hivi, unapita hivi, lakini hii labda kuna mlima, hii ina mteremko, lakini yote mtafika. Kwa hiyo aina yako mafundisho na aina ya huyo mafundisho zinatofautiana kidogo, lakini bado nyote yale yale mnamzungumzia Yesu, mnamzungumzia sijui Paulo, mnamzungumzia nani, mnamzungumzia nani, mnamzungumzia Mungu, mnamzungumzia yani Biblia ile mnasoma Mathayo, mnasoma Marko, mnasoma Luka, mnasoma nini, mnasoma nini. Yale yale. Kwa nini usingeanzisha dini yako ukaanzisha na kila kitu chako? Hivi kwamba uambie bana hiki ndio cha kweli. Hebu cheki huku. Sisi tunafundisha haya. Tunafundisha haya. Chukulia mfano. Vitu tena nasema tena tunarudi kidogo mashahidi wa Yehova kwa sababu kidogo huko ndo nimekomalia komalia, right? Unajua sisi tunawafundisha watu jina la Yehova, jina kubwa ambalo madini mengine pia hawapendi kulisamini hili jina. Kwa hiyo kwanza moja kwa moja inakuwa ni utofauti na sisi kwa kufananisha na wale wengine. Okay? Utofauti. Nikisoma katika ile Biblia najikuta na rafiki yake wa Mungu kabisa huyu baba wa imani alikufa bila kujua jina la Yehova. Na ndo alikuwa anatembea na nani? Alikuwa anatembea na Mungu katika nini? Mienendo yake Ibrahimu. Maana yake Kutoka katika kitabu cha Kutoka ndio Yehova Mungu kwa mara ya kwanza anajifunua mbele ya Musa kwa kumwambia pia jina lake. Okay?
Kwa hiyo je, ninapokuwa na uwezo wa kuuliza swali kwamba bana, je, okay, kwa wale ambao hawajui jina ya Yehova Mungu, maana yake kweli kwamba ndio hawapo katika njia sahihi? Sawa, aliamua ndiyo, ni muhimu sana jina lake kulijua. Lakini well, kwa hiyo huyu ambaye alikufa bila kulijua jina lake na alikuwa anatembea na Mungu, bado kuna nini hapa? You know, just asking. Just asking. Na kuna ambao wanaweza kanisikiliza nikiwa naongea hivyo, wanasema wewe jamaa kweli mwasi imani kweli wewe. Ndio maana yani wewe yani. No, listen up. To just tunajenga hoja. Hoja ya msingi hivi kwamba tupate majibu, na majibu yatapatikana kwa viongozi ambao mtakuwa mnakuja hapa. Lipo hili lingine mfano. Oh, Yesu alikufa kwenye msalaba. Na huyu mwingine no, Yesu alikufa kwenye mti wa mateso, mti. Okay, wote walikufa kwenye msalaba. Huyu alikufa kwenye msalaba na huyu alikufa kwenye mti. Sawa. Okay? Lakini alikufa? Alikufa. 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 Ulikuwepo? Hapana. Na ulikuwepo? Hapana. Lakini nyote mnaamini kwamba alikufa. Sawa. Chukulia sasa hizi. Bwana, jamaa amekufa. Alikufa na nini? Ah, tumbo ilikuwa namuuma bana. Tumbo ilikuwa namuuma. Ah. Tumbo ilikuwa namuuma yeye. Kwa mwingine hapana. Alianguka tu na akafa. Sawa, lakini alikufa eh. Okay. Kwa hiyo tugombaniane sasa sababu ambayo ilimuua. Ndio tugombaniane sasa. Kwa sababu tumeshindwa kwamba bwana huyu amesema hili kwamba bwana huyu alikufa kwa tumbo, huyu mwingine alikufa kwa alianguka tu akafa. Ndio tufanye kuwe big deal. Kupitia hapo kila mtu aanzishe dini. Swala la Yesu. Kwamba wao wanaamini kwamba alikufa kwenye mti wa mateso, mwingine alikufa kwenye msalaba. Tu automatically tupite tunaamini kwamba hii ni njia moja ya kututenganisha. Tena wote bado wanasema ni miti ile ile. Mmoja anasema tu ni mti mmoja, lakini mwingine anasema ni miti ilikuwa mbili sasa. Yaani mti mmoja imesimama na nyingine imeshajikata hivi. Okay? Ndio ikawa imewekwa pale kwa ajili ya nini? Ya jamaa akawa amekufia. Okay. Mimi napoangalia nasema mbona hili ni jambo tu dogo, kwa sababu I mean sote tunaamini alikufa, basi alikufa. Kwa hata isingekuwa vile basi hata wangemchoma kisu na akafa, sangekufa. Au katika sasa hizi ulimwengu wa sasa hivi wangempiga bunduki sangekufa bado, si alikufa? Muhimu ilikuwa ni aina yake ya kifo au muhimu ilikuwa ile kifo yake sasa ndio imetuokoa? Ah, wewe hapana bana, wewe hapana. Okay, sawa basi mimi inawezekana mimi hapana. Basi njoni mtupatie majibu. Mtupatie majibu tafadhali. Lakini pia lipo hili lingine la mbinguni. Kwamba bana unajua nini, sote tutaenda mbinguni. Wengine unajua nini, hapana. Baadhi ndio wataenda mbinguni, wengine wataishi hapa duniani. Oh, okay. Lakini nyote mtakapoishi kule sasa mtakuwa mmekuwa kwenye maisha mazuri? Yes. Hii haina ya maisha itakuwa imeisha nini vitu kama hivyo, sawa. Okay. Kwa hiyo tatizo ni location sasa hapa tu. Si ndio hivyo? Mimi huyu, mimi ndo nasema okay. Kwa hiyo sasa hizi nafikiri tusigombane ni kwa sababu hiki kitu bana ni location ndio inatusumbua. Kama bana nyinyi mtaenda mbinguni lakini mtakuwa kwenye raha na wengine watabakia hapa duniani na bado watakuwa kwenye raha. Then as long as sote tutakuwa tumeshatoka kwenye haya matatizo ya maumivu ya dunia, basi tu enjoy sasa. Hapana wewe hujui bana, wewe hilo swala hapana. Biblia haisemi vile. Na ndio kwa maana bana mimi sisi tunataka tuanzishe dini yetu. Okay. So kupitia hivyo mnaanzisha dini yenu. Okay. Sasa mkanganyiko unakueje? Mkanganyiko unakuwa hivi. Wote wanamfundisha ule ule Paulo. Ikibidi mashahidi wa Yehova watamuona Paulo ni alikuwa shahidi wa Yehova. Ikibidi Anglikana watamuona Paulo alikuwa Anglikana. Ikibidi Waroma watamuona Paulo alikuwa Mroma. Yaani kila mtu anakuwa anajiona kwa miti bana, huyu ni mtu wetu. Mtu wetu. Unaona? Mtu wetu. Ikibidi Ibrahimu vile vile. Hata huyu Ibrahimu alikuwa Ibrahimu Ibrahimu ni shahidi wa Yehova yule. Oh, Ibrahimu ni Muislamu yule. Ibrahimu no, Ibrahimu ni Mwanglikana yule. Baba Amani. The same topic. 99 yani 95% ya mafundisho ni yale yale. Yale madogo madogo, yale madogo madogo, yale ambayo nimeyazungumzia hapa. Mdogo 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 mdogo. Ndio unaanzisha nini? Madini. Oh, sisi tunaruhusu watu kusuka. Ninyi hamruhusu kusuka. Automatically hiyo ni dhambi. Inabidi nini? Tuanzishe dini. Kweli. Kwa hiyo swali ni kwamba why madini yamekuwa mengi? Kweli yameanzishwa kuwa mengi ni kwa sababu kweli kule ambako mlikuwepo hamkuwa mnapata vitu vya msingi. Chukulia mfano wa ile familia ambayo nimezungumzia ya mtoto wangu mimi. Kwa sababu ameona mapungufu katika nyumba, atakapoenda kuanzisha kule naye mambo yake, basi automatically anizarau mimi. Au hata basi atakapoanzisha vitu vyake, kwa nini asingetakiwa kuwa anashirikiana na kule alikotoka? Kwa kuendelea kuwaheshimu na kuwasikiliza, kwa kuambia hata waumini wake kwamba wale watu bila sisi, bila wao sisi hatusingekuwepo. Kwa maana hata ukiangalia kwa mfano, okay, Mashahidi wa Yehova, tena narudia Mashahidi wa Yehova. Leo mtanipiga leo I say. Mashahidi wa Yehova walianzishwa kupitia dini za ambazo zilikuwa zimetangulia za Kiadventist, kama sijakosea. Adventist. Let me double check, nione uhakika wa kile ninachokisema, nisije kupigwa mangumi hapa. Najua ataacha Biblia anasema bana, wewe leo nitakuonesha mjinga wewe unafundisha watu vitu visokuwa vya ukweli. Okay, kwa mfano kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Charles Taze Russell. Charles Russell. Taze Russell. Amekomalia katika dini ambayo kwanza inaitwa Presbyterian. Baadaye akawa ameachana kule, akaenda kwenye kanisa lingine la Kikristo ambalo ni la Waadventist. Okay, akakuwa Adventist minister. Na baada ya pale ndo sasa akawa ameanzisha Bible Study Movement ambayo ndo leo hii wanatambulika kama ni Mashahidi wa Yehova. So that means ametoka kwa Adventists, right? Je, kuna connection iliyopo kati ya Mashahidi wa Yehova na Adventists? Wanaona kwamba bana ninyi ndo Ninyi ndo wababu wetu, kwamba baba yetu alitoka kwenu. Kuna mapungufu kidogo aliyaona, lakini well, bila ninyi tusingekuwepo, kwa sababu Biblia ambayo tunaitumia vyanzo vyote vilitoka kule. Tumesharekebisha baadhi ya vitu, lakini unajua ndio kitabu tulichokisoma kutoka kwenu, tumekitoa huko. Mtazamo wangu nimevuta bangi eh? Nauliza mtazamo wangu naozungumza hapa ni kama vile mvuta bangi? Basi kama mimi ni mvuta bangi, ndio maana tunawaalika viongozi, njoni mkaongee. Mkaongee, mkaongee, mkaongee. Manake kuna vitu vingine pia wewe anajiuliza kwamba baada ya wao kukuwepo pamoja, baada ya wao kuanzisha vitu, mwanzo kwanza walikuwa wanajiita Bible study, right? Wanafunzi wa Biblia. Lakini baadaye wakafanya marekebisho, wakawa wanaanza kujiita Mashahidi wa Yehova. Let's say kwa mfano kipindi kile ambacho ndio hivyo walikuwa wanajiita wanafunzi wa Biblia, basi ingejitokeza kundi lingine lisema kwamba no, hataki kujiita mashahidi wanafunzi wa Biblia, basi sisi tuanzishe Mashahidi wa Yehova. Basi nao pia wanakuwa na kakundi kingine. Okay, basi hawakufanya vile. Bado wakaendelea kubakia pamoja. Kubakia pamoja, wakajisahihisha, wakasema hapana, tujiite Mashahidi wa Yehova. Wakawa wanajiita nini? Mashahidi wa Yehova. Sawa. Mwanzoni walikuwa wanaamini kwamba wote wataenda mbinguni. Wote wataenda mbinguni. Na walikuwa wanajua mpaka na tarehe ya siku ambayo wataenda mbinguni. Hiyo siku ikafika, wote wakajikuta wameganda, wakuuzisha vya kuuzisha, wakufanya wakupana maparsele, wakufanya nini, wote walikuwa wameshafanya vyote, wako tu tayari wanasubiria wanyakuliwe, wainuliwe.
Wale waende mbinguni. Lakini kagoma. Wakajiuliza, wapi tumekosea? Mzozo ukaja mkubwa, lakini tena wakaikaa pamoja wakaanza tena kusoma Biblia. Let's say kwa mfano kipindi kile ingejitokeza tena kundi lingine kwamba ninyi mnatudanganya nini, basi ngoja sisi tuanzishe vyetu. Kwamba kungekuwa tena dini lingine ingeanzishwa pale. Lakini well, wakaendelea kwa pamoja. Wakaendelea kusoma, wakasoma, wakasoma, wakagundua, oh, hichi kitu kilikuwa kipo wrong. Kipo hivi, kipo hivi, kipo hivi. Okay. Sawa, wakarekebisha. Kwa hiyo ukiangalia idea ya toka ilivyoanzishwa mpaka pale ambako wamefikia, wameshabadilika badilika. Wameshabadilika badilika. Okay? Biblia ambayo walikuja nayo kule kwa Adventist haimtaji Yehova, au katika namna moja au nyingine inataja Yehova, lakini kwa udogo sana. Wao Biblia yao wakasema, you know what? Baada ya utafiti tumefanya, tumegundua kwamba wanawake hapa na hapa na hapa na hapa na hapa mlitoa, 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 mlitoa. Kwa hiyo hapa tunaenda tunarudisha, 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 tunarudisha. Ni mabadiliko tayari. What if mwingine wangejitokeza kwamba hapana, kupitia hivyo tuanzishe na sisi pia kundi letu. Hawa wanaanza kutupeleka pabaya. Lakini mkaendelea kuwa pamoja. Si ndio hivyo eh? Sawa. Hivi karibuni walikuwa hawaamini katika kuachia ndevu. Ndevu. Kama mimi hivi ndevu zangu mnaziona au niko mbali kidogo na kamera leo eh? Mandevu hivi kuzichonga chonga hivi eh? You know, kuzichonga tu vizuri nini kama hivi. Maana hapa zingeota kidogo ningekuwa kama vile Yesu vile kwenye kitabu. Kwenye vitabu jinsi anavyokuwa anachorwa na ndevu vile. Tena na mashahidi wao wanajua kumchora Yesu na ndevu zake. Hawachoragi tu bana, mdomo imefunikwa na ndevu. Na kati saizi tukiangalia wale ambao wana madevu wanaga kutoka kidogo ndevu zimeshafunika mdomo mpaka mdomo, lakini mdomo wa Yesu kwenye mashahidi wa Yehova waga wanaichonga, utafikiri kweli alikuwa na wembe ule jamaa. Yesu alikuwa na wembe. By the way, hawaamini, walikuwa waamini kwamba bana mtu kukua kiteokrasi, kuvalia vizuri, kuvalia kinazifu, kwamba kuonekana yupo safi unatakiwa uwe na ndevu. Ikabidi nini? Wao wanakata. Kama vile tu jinsi unavyoona marais vile wanavyokuwa wanakata mandevu nini, you need to clean up. Kata ndevu. Lakini imefika muda leo hii wameruhusu kwamba unaweza kuachia ndevu. Na ndio kwa maana pia unaweza kuona saizi mashahidi wa Yehova unaona kidogo na mandevu pia. Swali ni moja tu. Before pale mlikuwa bado mnakataza mandevu. Je, ingejitokeza kundi lingine la kusema kwamba eti bana, bana ninyi mko mnakataa mandevu, sisi tunataka kuanzisha na sisi kundi letu la mandevu. Cause kuna ambao remember nimewambia bana kuna madini mengine ambao wametengana tu kwa sababu ya kusuka, mmoja anaruhusu kusuka, mwingine anaruhusu kusuka. Automatically tuanzishe na vyetu hivyo. So, nikiangalia huu mlolongo wa matukio jinsi yanavyozidi kubadilika na bado vitu vingine vingi vitabadilika. Then najiuliza, okay, then kwa nini mlitoka? Kwa nini mlitoka kule kwa Adventist kule? Kwa nini msingebaki kule? Inawezekana mngebadilisha vitu vingi kwa pamoja mkiwa pamoja. Kulikuwa kuna haja ya kuanzisha madini mengine? Lakini sasa okay, ninyi ndo dini ya kweli. Waadventist nao pia ni dini ya kweli kulingana na jinsi wanavyojiita wao. Na ninyi pia ni dini ya kweli kulingana na jinsi mnavyojiita ninyi. Lakini hamwatambui wenzenu, nyote wawili hamtambuani kwamba wana mwenzetu ni dini ya kweli au mwenzetu ni dini ya kweli. Lakini mafundisho yenu yote ambayo mnayafundisha 95% mnaongozwa na Biblia ile ile moja. Huku mkiwa mnatofautiana tofautiana na uelewa tu mdogo mdogo, huyu ataenda mbinguni, huyu atarudi hapa, huyu sijui nini, huyu nini. Was that necessary kuanzisha madini? Kwa viongozi, karibuni. Kuna pointi nyingi sana za msingi hapa ambapo tunataka tuziguse guse, tuziguse guse. Tuziguse guse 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 guse. Kuhusiana na swala la madini. So la kumalizia kwa viongozi ambao mtakuwa mmekuja hapa. La kumalizia ni kwamba okay, madini mengi sana yameanzishwa hivi karibuni tu, kama karne mbili au tatu zilizopita.
Madini mengi sana. Tena nirudie tena kuchukulia mfano Mashahidi wa Yehova? Niruhusu basi tu. Nirudie tena kidogo kutoa mfano tu pale tu kidogo. Manake kidogo ndio nimekumalia kumalia kule. Chukulia mfano kwenye miaka ya 1870. Kwenye miaka ya 1870 ndio Mashahidi wa Yehova walianzishwa kule. Hivi karibuni tu hapa. Ni karne mbili, miaka 200, 300. 200 toka wameanzishwa. Okay? Na wanataka watambuliwe kama ni dini ya kweli. Kama vile jinsi nilivyosema, hakuna dini ambayo inataka itambulike kama ni dini ya uongo. Haipo. Kwa hiyo let me just go straight to the point. Wanataka watambuliwe kama ni dini ya kweli, na ndio jinsi wanavyojitangaza wao kama ni dini ya kweli. Dini ya kweli ambayo ilianzishwa mwaka 1870. Kuna wengine ambao watasema no, no, no. Wewe nini? Okay. Hata na Waislamu na wanani kuna miaka yao ambao utajikuta kwamba wameanzishwa sio mbali sana, labda mwaka wa 600 au mwaka sijui wa nani nini. Lakini Ukristo ulianza muda mrefu kutoka Yesu alivyokuja, si ndio hivyo? Miaka 2000 iliyopita. Tunazungumzia tu kwanza hivi swala la dini ya kweli. Hawa ni dini ya kweli na wanahubiri kwamba lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni pote kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Then swali ni moja, ile habari njema itahubiriwa na mashahidi wa Yehova tu? Kama jibu ni ndio, basi swali la pili linakuja hivi. Mkorofi Elvis, mkorofi Mwasimani, Mwasimani Elvis, Mwasimani, Mwasimani Elvis, Mwasimani. No, si Mwasimani. Tunaleta maswali hivi kwamba tujibu vitu vyote. Ndio maana nimewambia huu ni mjadala mkubwa. Nimesema nitawapatieni wiki mbili ya kukusanya hivi kwamba tutakapokuja hapa kuongea tuongee sana, tuongee sana, tukokote huku, kokote huku, kokote huku. Imba tena kidogo kabla kwanza huja kuanza kuendelea na mada. Mwasimani Elvis, Mwasimani, Mwasimani Elvis, Mwasimani. Na leo sijatumia kamera mbili leo, kwa hiyo ni kamera moja. Nikizunguka zunguka pale kidogo mnajikuta mnioni eh? Sorry, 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 sorry. Tuendelee kwenye topic. Yesu alipokufa, alipozaliwa, ndio tukaanza l'an zero, tukaanza kuhesabia miaka. Tena hapa kwanza nina wasiwasi kwanza, how iliwezekanaje Yesu baada ya kuzaliwa ndo miaka ikaanza kuhesabiwa? How? Kiongozi njoo kidogo mtupatie majibu. Iliwezekanaje baada ya Yesu kuzaliwa ndo mkaanza kuhesabia tena miaka? Maanake Yesu alikuwa apendwi kabisa na Pilato, yule kiongozi alimuinda hivi kwamba amuue. Sasa alishawishije serikali yake hivi kwamba waanze kuhesabia miaka kipindi kile ambacho mbaya wake ndio amezaliwa? How ili happen? Tuna uhakika kweli? Tunajua kweli tarehe ambayo Yesu alizaliwa? Tuna uhakika au ni vitu ambavyo tumejibunia bunia tu? Kwanza hiyo ni swali kwanza ambayo pia ipo hapa. Mtupatie kwanza explanation nzuri. Yaani mimi mtoto wangu amezaliwa hapa, mwisho siku serikali ya Marekani inapita nasema okay, leo ni 2024 basi 2024 2024. Kuanzia leo tunaanza zero. How? Kuna connection gani iliyopo hapo? Eh? How? By the way, nirudi kwenye point yangu. Katika kupiganisha piganisha kupiganisha piganisha, tunakuja kusoma tena kwamba bana, baada ya Yesu kuondoka, kwa wale ambao wanaamini Yesu alienda mbinguni, wanafunzi wake walijikaza kaza, walijikaza kaza, lakini vishawishi vilizidi kuongezeka. Wengine walikufa katika vifo vya ajabu ajabu, kuna wengine walikatwa mapanga, kuna wengine walikufa tumbo na uma, mara sijui nini. Yaani shetani alizidi kuongeza kasi zaidi ya kuhakikisha kwamba wanawake Anapoteza, animiliki nuru. Hakuweza, lakini kuna muda alijitahidi. Mpaka tunasoma kwenye historia kwamba hata Waroma kuna muda kidogo walikamata Biblia wakaifungia ndani pu, kwamba funga mule kwenye miaka zaidi ya kama sijui ya 600 hivyo. Biblia tu iko mle ndani, hakuna mtu kusoma Biblia. Yaani akikuta mtu kidogo anasoma soma sijui vitu ya Mungu, kata kichwa, kata. Pa. Okay. Tukumbuke tayari ile Biblia, ile neno, ile kauli kwamba bana, na ili ule mwisho uje lazima habari ya ufalme uhubiriwe katika mataifa yote, sehemu yote, ilikuwa imeshaandikwa tayari. Si ndio Biblia imefungwa ikiwa na hiyo neno ambayo imeshafungwa pale. So tufanye basi miaka kwanza 600, miaka 600. Miaka 600 miaka 600 ni kwamba tunasema ni karne 6. Kila miaka 100 kuna wanadamu bilioni 7 ambao wanaishi kwenye ile miaka 100. Tufanye hivi kwamba labda basi kipindi kile labda watu walikuwa hawajakuwa wengi kama saizi, labda walikuwa wanaishi bilioni 4. Tufanye tu ile miaka 600 ambayo Biblia ilifungwa pale. Okay? Miaka 600 ambayo Biblia ilifungwa pale. Tunapata kwamba wanadamu wanaishi miaka 60 70, 60 70. Maana yake kuna mahesabu, tukifanya mahesabu pale tunapata wanadamu wengi sana ambao wameishi kwenye ile miaka 600 ambao wamekufa bila kujua neno la Mungu. Endapo wote walikuwa wanategemea kitabu cha Biblia tu, basi wamekufa bila kujua neno la Mungu. So kwa sasa hivi hii habari njema lazima ihubiriwe katika mataifa na lugha na watu nini. Ndio inafaa sana kwa muda huu, kiasi kwamba haikufaa kwa kipindi kile ambacho tayari hata Biblia imesha kuwepo, lakini bado kukakuwa kuna watu ambao wana nguvu ya kuikamata Biblia na kuifungia sehemu. Hili ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, why dini ya kweli unakuja kuanzishwa kwenye miaka hii ya hivi karibuni? Why? Wewe ndio dini ya kweli unakuja kuanzishwa kwenye miaka ya hivi karibuni, lakini Biblia ya kweli ilianzishwa toka kipindi kile. Biblia ya kweli ilianzishwa toka kipindi kile. So Biblia imekuwepo, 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 imekuwepo. Huku wewe ambaye ni dini ya kweli unaisoma Biblia, kitabu cha kweli kilianzishwa muda mrefu. Sasa wewe ndio dini ya kweli sasa ambayo unaitegemea Biblia, unakuja kuanzishwa hivi karibuni karibuni. Na bado kupitia wewe ndio watu wapate uzima wa milele. Kweli? Mbona bado una kibarua? Wale waliokufa pia hauwafikiri kwa maana wao pia wana haki? Eh? So inaweza ikatoshe tuseme basi kwamba dini ya kweli sio moja. Labda nao pia walikuwa na madini yao mengine ambao walikuwa nayo. Labda kipindi kile Biblia imefungwa, labda walikuwa na mengine mengine hapo kidogo walikuwa wanafanya kwa sababu ya kujikuta wanamjua Mungu. Je, sote tunatakiwa tumjue Mungu kwenye dini moja? Ni maswali pia tena hayo ambayo yanatakiwa kuyafikirie. Lakini ile habari njema ya ufalme itakuwa na nguvu ya kutumika kwangu, inifikie kwanza kwenye taifa la sasa hivi. Na wakati kuna miaka kadhaa ambayo Biblia mpaka kwanza ilifungwa, ndio nimeuliza hiyo swali. Lakini kama pia hiyo haitoshi, kama hiyo haitoshi, unajua leo Abrahamu akiamka leo, Waislamu watamuita, Muislamu Abrahamu, come on, come on. Wakristo nao sasa huku sio tu Wakristo watamuita tena, oh, Abrahamu baba wa imani kuya. No, wakatuliza, wakatuliza kwamba oh Abrahamu. Waadventista, oh Abrahamu. Waanglikana, oh Abrahamu baba yetu kuya kuya. Wa Roma, oh Abrahamu.
Mashahidi wa Yehova. Oh, Abrahamu, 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 come here Abrahamu. Abrahamu hata ndo yupo kwenye nini? Kwenye mawenge ya kubaki sana udongoni hivi kweli, ya kubaki udongoni akiwa zake na mawenge mawenge. Anauliza, nini mimi? Kwani Kristo ni nani? Kristo. Waislamu ni nani? Sijui unaelewa pointi yangu au niongeze sauti. Lakini ndio hivyo kwa maana okay, sote tunawasoma wale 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 wale. Lakini sisi tena wale wale tunapingana pingana sisi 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 sisi. Kwa hiyo kuna majibu, mna maswali mengi ambayo hatuna majibu. Jamani, sina haja ya kuandika andika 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 andika. Haya yote yametoka kwenye kichwa changu, nimesha nani hapa. Kwa hiyo tutayapanga kwenye stage by stage. Inawezekana ukakuja hapa ukasema bwana, no, mimi sina uwezo ya kuyajibu yote. Mimi nataka ni focus kwanza na hili tu. Okay, twende kwanza na hilo hilo tu. Kwa maana pia kila topic hapa ina maswali mengi mno. Mengi mno. Tutakuwa tunayagusa, tunayagusa, tunayagusa. Okay, wewe unasema no, mimi sitaki kutaka kufocus na Ibrahim bana. Mimi zangu nataka ni focus tu na dini jinsi zinavyoanzishwa hapa. Okay, basi twende huko huko. Tuzungumzie kuhusiana na hili la madini kuanzishwa. Okay, no, mimi sitaki kufocus na kule. Mimi nataka ni focus kwa nini mimi ni Mkristo lakini sili nguruwe? Kwa nini mimi ni Mkristo lakini mimi ni Msabato? Natakiwa siku ya Jumamosi, Ijumaa kwanza kuanzia jioni mpaka Jumamosi sitaki kufanya kazi. Oh, okay. Twende. Kwa nini nawaona wengine wao pia sio waamini kwa sababu wao wanashindwa kufanya hili swala? Twende. Kwa hiyo jamani, itoshe tena kusema kwamba tuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji kupata majibu. Manake shetani naye pia yupo busy kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitendo viovu na vitu ambavyo havifai, havina maadili ndio viendelee kutawala. Kwanza nitakushangaa sana mpaka umefika muda huu bado ukiwa unanisikiliza. Manake ni wengi sana inawezekana kwamba watakuwa wameshakatia njiani kunisikiliza. Kwa sababu jamaa anachoviongea havina make sense bana. Nilikuwa nimekuja hapa nisikie kama kuna umbea wote ambao ametuletea, lakini hamna. Eh bana, wewe drop comment please kama kweli umefikia mpaka hapa kunisikiliza. Just drop comment hivi kwamba japo hata unitie moyo, uendelee kunitia moyo kweli kwamba bana okay. Eh bana, nilikuwa pamoja na wewe. Mpaka hapo ulipofikia kuongea haya nilikuwa pamoja na wewe. Please drop a comment. Just drop comment please. Eh? Uniambie kweli kama bado ulikuwa pamoja na mimi mpaka muda huu. Lakini well, as I said, Israeli inazidi kuua watu. Congo watu wanazidi kufa. Russia pia vita zinazidi kuendelea, Russia na Ukraine. Na wote wanasema in God we trust. Wanamtanguliza Mungu, wanamtanguliza Mungu. Na kweli inakuwa ngumu wakati mwingine pia labda kusema kwamba eti bana utapingana na hilo swala, kwa sababu hata ukisoma katika Biblia bado tena unajikuta hata Mungu mwenyewe kuna muda anajiulizaga hivi, why Mungu ulipokuwa unashughulika na wanadamu na wewe pia ulikuwa unatumia swala la kuua? Mungu hawezi kutenda dhambi, hawezi kutenda dhambi Mungu, hawezi kutenda dhambi ndiyo Mungu. Sio utatenda dhambi aje? Utatenda dhambi aje? Lakini why? Baadhi ya vitu nikivisoma kwenye Biblia nahisi kwamba wale vikifanyika vinavyofanyika saa hizi naona kweli wote hawa ni watenda dhambi. How God? Hivi Israeli bado ni taifa lako Mungu? Mungu, Israeli ni taifa lako. Labda ni kweli ni taifa lako Mungu, labda. Basi usinipatie sasa basi hiyo akili ya kuelewa tu basi. Niongezee ufahamu, niongezee ufahamu, nielewe, nione kweli kama ni taifa lako. Maanake ulikuwa unashughulika nalo. Biblia tunasoma, yani baada ya Mwanzo sura ya pili tunaanza kusoma tu ni ile ile ule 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 ile ule ule. Israeli, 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 kutoka Mwanzo, kutoka, sijui tunaenda mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, wafalme, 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 sijui nini. Yaani ni Israeli ile ile baba. Nikaangalia kwenye ramani ya dunia nikataifa kwa hivi tu, lakini kanavuruga dunia kweli haka kitu haka. Labda kweli ni taifa lako baba.
Kama ni taifa lako Baba, basi tupatie tu uelewa, basi tuipigie magoti, tushukuru tu, yani tujitishe kwao. Maana hata yule mjinga waziri hao Netanyahu akienda kwenye hata mikutano hii ya kusuluhisha, anaenda na uhakika mwingi sana, anajiamini kweli, mpaka anaenda na maramani anasema kwamba bana, huko wote huku ni taifa lililolaaniwa, lakini hapa ndo taifa sasa ambalo limebarikiwa. Anatuendea anatuambia bana, hii ndio taifa ambalo limebarikiwa. Umekaa kimya Mungu, umekaa kimya. Umetuachia Biblia. Lakini hata watu wa zamani walikuwa na Biblia, lakini bado ulikuwa unaongea nao. Tena sauti inasikika wazi wazi. Yesu wa Yesu alifika sehemu anataka kubatizwa, sauti yako ilisikika. Licha kuwa alikuwa anaenda kwenye masinagogi anasoma tena Biblia, inasema bana, andiko hii imetimizwa sijui nini na nini, lakini ulikuwa bado unasema Baba. Leo wewe pia kuna mengi mengi mengi, kuna mengi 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 ambayo tupate majibu. Oh, nikisema sana nitakufuru. Basi sitaki kukufuru. Sitaki kukufuru kabisa. Lakini pia sitaki kuwa kichaa. Sitaki kuwa kichaa. Kwa ndio maana natakiwa nitafute majibu. Manake kuna vitu nikifikiria, nikiangalia pia reality ya huu ulimwengu. Kisha naandika kwenye Biblia kwamba bwana katika kipindi cha mwisho kitakuwa ngumu kushughulika nacho. Lakini tena mtoto wako leo anasema kwamba eti tukuombe utatupatia. Basi mimi nakuomba haya Baba, ninasema hapa nakuomba Baba, tupatie nayo. Tupatie uelewa, tupatie uelewa, tuelewe kila kitu. Sawa, ni ngumu kushughulika nayo, lakini basi tuachie akili zetu ziwe timamu zaidi na ziwe na ujuzi, ziwe na uelewa mwingi. Tuachie tu basi hicho kitu kimoja tu. Nyakati ziendelee kuwa ngumu kushughulika nazo, sawa. Sawa. Nyakati za mwisho ni ngumu kushughulika nazo, sawa, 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 sawa. Lakini basi tuongezee uelewa, uelewa, tuelewe, tuelewe. Kila kitu kinachoendelea katika dunia hii tu tunakielewa. Bado ugumu tutauona. Yesu alilia machozi licha kuwa alikuwa anaelewa kila kitu, lakini alilia sawa, tutalia ndio, lakini bora jinsi tunavyoelewa tutakuwa tupo sawa. Alilia Eloi Elohim, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia ndio umemwacha. Alielewa, alielewa. Lakini kuna muda alilia. Basi utusaidie hata katika kipindi hiki tuelewe. Kwa hiyo uelewa tunauhitaji, tunauhitaji uelewa Baba. Akili zetu zikuwe sawa, zikuwe sawa, ziwe sawa, ziwe sawa. Hivi kwamba tutakapokuwa tunapambana na haya mambo tu tunajua tunapambana nayo namna gani. Hey Baba, upo huku mbinguni? Maana yake tukisema mbinguni tunaona huku juu, lakini hatujui hata tunapoona blue. Ile blue tunajua ni mwisho wa macho yetu kuona. Ndio maana inageuka blue. Milima pia inakuwa blue kwa sababu ndo mwisho kidogo, macho yanaanza kuelekea hapo, ndo mwisho. Sawa, tunaona blue. Lakini tunapojua kwamba uko juu juu, dunia nayo ni mviringo. Na wa chini naye pia ataona juu. Mimi huku naona juu. Sawa Baba. Tusaidie basi Baba uelewa Baba. Basi kama hata utanipatia mimi uelewa, basi umpatie yule kiongozi wa dini au mtu yote yule ambaye atakuja kutupatia majibu hapa, basi apate ule uelewa hivi kwamba atupatie na sisi pia uelewa kupitia kwake tupate uelewa. Ndio kwa maana tunakuomba njoo, njoo utupatie uelewa. Inawezekana yeye anayeomba bwana ashakupatia wewe, ashakupatia kuya kuya huku. Njoo tueleweshe. Acha kujiringaringa, acha kudekadeka mbele ya Mungu, atakuchapa kofi we. Elvis, acha kujifanya kwa mtu unalialia hapo. Uko unafanya uchivi atakupiga. Mungu achezi ule. Hapo hapo ulipo utajikuta ndogo unapasuka na kumeza, unakoba, unakuba na ujinga wako pale. Kwa hiyo inawezekana eh?
Basi Mungu, tafadhali nisamehe kama nimekosea ujinga wote ule, na kama siruhusi kukutania nisamehe, lakini wewe ni baba yangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni Mungu wangu, na kuogopa na kuheshimu na kutii, lakini sidhani kama kweli atakukutania kidogo kuna ubaya. Kwani Mungu hachekagi? Yes, tunacheka kidogo tu lakini. By the way, ndio ipo hivyo. I hope umeburudika vya kutosha na kipindi cha siku ya leo. Lakini pia I hope umeelewa wapi tunakoelekea. Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Nilisema sitataja haya majina mengine kwa sababu nisiwaogopeshe mapasta wasije wakaanza kufika hapa, wasije wakaogopa kufika kwenye vipindi. You know? Tunawaalika wote. Wote tutapenda tuikae nao, tuongee, tuwasikie kile ambacho watatujibu, watatuambia. Asante.